Waje wachangamkie fursa Dodoma. Ile eneo mnaloona viti hivi mnavyoona vilivyokuwa standard yake, VIP lounge kama hoteli fulani ya nyota 5. Hivi viti na waandishi wa habari nyinyi mashahidi, mkipiga picha hapa tena watu wengine waone. Hii ni kazi kubwa inayofanywa Mheshimiwa Rais. Hii ni kazi ya serikali ya awamu ya 5. Lazima watu waone. Maana wapo ambao wana masikio hawasikii. Lazima tuseme wasikie tu. Na wapo ambao wana macho hawaoni. Lazima tuwafanye waone. Lakini Dodoma mnaiona inapendeza, mji unakuwa kwa kasi. Kwa ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo hii, lengo langu muone. Hapa tulipo ni VIP lounge, lakini tutakwenda mbele kidogo mtaona kuna ile public lounges, viti vimeshawekwa. Mtaenda mkaona maeneo ya maduka kule shopping mall, maana kituo hiki wakati kinasanifiwa tulikuwa tunataka ifanane na Mlimani City, iwe bus terminal ambayo inafanya pia biashara ya kama shopping mall kama Mlimani City. Na hayo hayawi sasa yamekuwa. Sasa kama kituo cha mabasi phase 1 tumejenga tumekamilisha, kina kilomita kina mita za mraba hiki kituo, jengo hili jengo mita za mraba takriban 20,000. Ni jengo gani la kituo cha basi lina mita za mraba 20,000? Wapi? Labda airport. Halikadhalika kuna phase 2 ambayo tutatengeneza arc moja kule inajengwa kwenda huko, kwa sababu usanifu uliofanywa na hiki kituo cha mabasi ni misili ya ndege inayopaa angani, Bombardier. Tumekamilisha awamu ya kwanza, awamu ya pili tunatengeneza yale mabawa ya ndege sasa ambayo tunatarajia kuwe na hoteli, watu walale hapa hapa. Mtu akiona hapa amechelewa analala hapa, na hapa watu wengine tutakuja kujivinjari hapa, wengine tutakuwa tusafiri tutakuja kujivinjari. Kwa hiyo yapo mambo yamefanyika makubwa, lakini nimpongeze pia mkandarasi pamoja na wataalamu washauri, mkandarasi mshauri. Hakika leo hii tumefika mahala tunajivunia kazi hii. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa kituo hiki kikamilike tarehe 25 mwezi wa pili na kimekamilika. Tarehe 25 mwezi wa pili mkandarasi tayari aliniandikia barua ya kulikabidhi mradi. Kinachoendelea sasa ni tunasema liability period, ni kipindi kile cha maangalizo, cha kuangalia mradi ndani ya mwaka mmoja. Ndio anaendelea kufanya marekebisho. Defective, tunasema kipindi cha liability period, kipindi ambacho tunaona kama kuna matatizo, kuna marekebisho anatakiwa afanye mkandarasi, anafanya. Na kwa mujibu wa mkataba kipindi hiki ni cha mwaka mmoja. Kama kuna shida, let's say paving pale imekaa vibaya, kandarasi ukiona huko anarekebisha, anaendelea kurekebisha paving. Kwa hiyo ataendelea na kazi hii kwa kipindi hiki cha uangalizi kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo kituo hiki